Leo nataka nikwambie jambo kwamba ufalme wa duniani unaongozwa na Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Narudia tena, balozi anayewakilisha ufalme wa Mungu hapa duniani ni Roho Mtakatifu, na makazi ya ufalme wa Mungu hapa duniani yapo ndani ya mwanadamu. Kwenye eneo gani? Moyo. Yesu siku moja akasema, mtanijengea nyumba ya aina gani? Au tutumie Mungu. Mungu siku moja alisema, mtanijengea nyumba ya aina gani? Maana mbingu ni kiti changu na dunia ni sehemu yangu ya kukanyagia miguu, lakini mimi Mungu nakaa kwenye moyo. Na ukisoma Luka 17, 20, 21, 22, neno la Mungu linasema Mafarisayo walipomuuliza Yesu, hivi ufalme wa Mungu uko wapi? Sasa kilichotokea nini? Akasemaje? Hauji kwa kuchunguza chunguza, bali upo ndani yenu. Na Yohana 1, Yohana wa kwanza 4:4 anakuambia aliye ndani yetu ina maana ni mkuu kuliko aliye duniani. Na Ayubu 22:21 anasemaje? Mjue sana Mungu ili uwe na amani, amani ya moyo, ndipo mema atakapokujia, kwa sababu Yesu atakaa ndani ya moyo wako ambaye ni roho wake. Lakini pia akasemaje? Linda sana moyo wako kuliko chochote ukilindacho, maana ndiko kuna chemichemi za uzima. Na tunamwona Yesu Kristo ndo uzima. Soma kile kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 14 mstari wa 6, anakuambia mimi ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna mtu yeyote atakayekuja kwa Baba bila kupitia mimi. Tunapokuwa duniani, tupo kwenye ufalme wa Mungu duniani ambao uko ndani ya mioyo yetu. Na hapa siku ya kwenda mbinguni, Roho Mtakatifu ni tiketi yetu ambayo itapita kwenye gari linaloitwa Yesu Kristo au njia inayoitwa Yesu Kristo, ili tufike kwenye makazi yetu ya milele ambayo ni mbinguni kwa Baba. Kwa hiyo basi, hakuna mtu yeyote atakayeenda mbinguni bila kuwa na njia. Huwezi ukafika popote kama hauoni njia au hauna kitu cha kukupeleka. Aidha huna miguu au huna gari, utafikaje kule? Lakini ukiwa unasafiri unaenda sehemu, labda sehemu ya mbali, bila tiketi utasumbuliwa, hautoweza kupanda magari. Kwa hiyo kufika mbinguni tunamhitaji Yesu Kristo kama njia, kama msaada, kama uzima wetu ambaye atatupa uzima kule mbinguni, lakini pia kama chakula, maana yeye ndo anayetulisha. Lakini tunamhitaji Roho Mtakatifu ambaye yeye anatufundisha yote, anatupa tiketi, anatuandaa ili tuje kusafiri vizuri, tujue yote atakayokuwa kule, tujue hali ya hewa itakuwaje, tujue safari yetu itakuwaje. Ndio maana Yesu akasemaje, nitawaambia hapa, lakini mambo haya hamtoyahimili, lakini akishakuja Roho Mtakatifu ambaye atatuma kama zawadi kwenu, huyo atawafunulia yote, atawafundisha yote, hata na mambo yajayo atawafunulia, ili mwana atukuzwe ndani ya Baba, ili mkiomba lolote furaha yenu itimie, ili mwana atukuzwe pia. Maisha ya mwanadamu duniani, lazima tujue hapa duniani tupo kwenye ubalozi wa Mungu. Tunapochelewa kumwamini Yesu Kristo na kukubali kujazwa Roho Mtakatifu au kubali kubatizwa na tukaokoka, kwa hiyo tukapokea ujazo wa Roho Mtakatifu, alafu huyo huyo Roho Mtakatifu tukampendeza akatupendeza, ili tukaishi naye vizuri akituongoza, tutaenda jehanamu. Ndio maana kwenye kitabu cha Warumi 8:8 anatusihi tuongozwe na Roho, maana tusipoongozwa na Roho tutatimiza tamaa ya mwili. Leo naona wanazini, wanaiba, wanasema uongo, wanatapeli. Asilimia kubwa hawaongozwi na Roho wa Mungu. Kwa sababu gani? Unaweza kuokoka, unaenda kanisani, lakini bado una matendo ya mwilini. Ina maana yeyote atendaye dhambi si wa Kristo, si wa Mungu. Ina maana hamtii Roho Mtakatifu. Anakwambiaje? Aliyeokoka, anayempenda Kristo anajilinda.
Roho Mtakatifu anakutia nguvu, lakini jukumu la kuacha dhambi ni wewe. Yusufu ilibidi akimbie dhambi, asizini na mke wa Potifa bila kujali ni nini kitakachotokea, kwa sababu hakutaka kumkufuru Mungu na Roho wa Mungu. Tunamwona Ayubu anaandika kwenye kitabu cha Ayubu 31:1, anakuambiaje? Nawezaje kumwangalia mwanamke? Anasemaje? Ameweka agano na macho yake. Kwa leo vijana tunaweza tuwe ni na tamaa, uzinzi, au wengine tuwe na mahasira, ni kwa sababu tunatengeneza mazingira ambayo yanaleta hayo yote, au tuna marafiki, au tupo kwenye mafundisho ambayo hayana Roho wa Mungu. Kwa kinachotokea, roho wa giza anaanza kuamsha mitabia michafu michafu ambayo hiyo baadaye inatupeleka kwenye kumkufuru Roho Mtakatifu na kumhuzunisha. Ndio maana neno la Mungu linasema tusimhuzunishe huyo Roho Mtakatifu ambaye tumewekewa kama muhuri, kama zawadi kwa siku ya ukombozi. Ndio maana nikakwambiaje, siku ya ukombozi parapanda ikilia, wewe kama hauna Roho Mtakatifu utashangaa unaenda jehanamu ya moto. Maana asiye na Roho Mtakatifu ina maana hafanyi mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu pekee ndo anayeweza kumuongoza mwanadamu afanye mapenzi ya Mungu, kwa sababu atakuongoza kwenye vitu vya kimungu. Nataka nikusomee Waefeso 4:30 mpaka 32 uone jambo hapa. Anasema hivi: wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Lakini nataka pia nikuoneshe jambo la ajabu ambalo natakiwa ulijue. Kwa nini nakufundisha haya? Nataka utembee katika Roho Mtakatifu ambaye atakuwezesha kushinda na kuwa na muhuri ya kuweza kukusaidia siku ya mwisho ya ukombozi. Kusoma Warumi 8:8 anakuambia wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Mstari wa 9 anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Mstari wa 10 anasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Mstari wa 11, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atahiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Ili uweze kugundua wewe ni mwana wa Mungu, gundua ishara za kuongozwa na Roho. Kuna wakati utasikia una amani, kuna wakati unasikia mwili kama moto unawaka, kuna wakati utasikia vitu, utaweza kufanya mambo mengi, tamaa zitaondoka, vitu vya giza vitaondoka. Utashangaa unaanza kupata nguvu hata pale unapopitia jaribu. Kwa ruhusu kuongozwa na Roho, utaanza kuona matokeo makubwa na yenye furaha, kwa sababu Roho anakuongoza kwenye kusudi la Mungu na anakutia nguvu ya kuweza kushinda bila kujali unapitia vita ngapi. Lakini 15 anakuambia, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mpokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Na hiyo imethibitika kwenye kile kitabu cha Timotheo wa pili 1:7, anakuambia Mungu hakutupa roho ya woga, bali roho ya nguvu, hekima na moyo wa kiasi. Lakini Warumi 8:16 anaendelea kusemaje? Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. 17 Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye, ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Mstari wa 18 Warumi 8 anasema, kwa maana naihesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Sasa ukisoma, ukiangalia mstari ule wa 23:8 anakuambia hivi, wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na mlimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yani ukombozi wa miili yetu. Sasa ukisoma mstari wa 26 Warumi 8 anakuambia, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Unaona hicho? Na 27 anakuambia, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa waombea watakatifu kama apendavyo Baba. Nataka nikusomee hili neno lingine la kitabu kile cha Yohana sura ile ya 14 kuanzia, sura ya 14 mstari kuanzia ule wa 13, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Au tuanzie mstari wa 15. Anakuambia hivi, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi ukampokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye anakaa ndani yenu. Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Lakini pia ukisoma ule mstari wa 26 hiyo Yohana 14, maandiko anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Atatukumbusha yote na kutufundisha yote ambayo Bwana Yesu alituambia. Kwa Roho Mtakatifu anamwakilisha Yesu Kristo aliyetoka kwa Baba. Kwa Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba ambaye anamwakilisha Yesu Kristo hapa duniani. Yaani anaiwakilisha neno lake hapa duniani. Maana Yesu Kristo mbinguni ni neno, na alipokuja duniani alivaa mwili akaja akakaa kwetu, lakini ametuachia neno. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anawakilisha neno ambaye ni Yesu Kristo. Ndio maana hapa duniani tuna Biblia, tuna maneno. Yale maneno ndo Mungu mwenyewe, yamevaa Roho wa Mungu. Yule Roho wa Mungu anatenda kazi ndani yetu anapopata chakula cha neno. Ndio maana unapokuwa hausomi neno, ina maana hauwezi ukapata mafunuo ya Mungu kwa sababu haumjui. Huwezi ukasema unamjua Mungu alafu haulijui neno lake. Maandiko yanasema atakayenipenda atalishika neno langu, ataishika sheria yangu. Sheria ya Yesu Kristo ipo kwenye neno. Yesu Kristo ni neno. Hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu. Huyo neno alivaa mwili akaja kwetu, Akaonyesha utukufu wa mwana pekee wa Mungu. Roho wa Mungu ni roho ambao inafunua neno, yani inamfunua Kristo. Kwa tunapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yetu, anamfunua Yesu Kristo ambalo ni neno lake aliloliacha duniani. Ndio maana ukisoma neno la Mungu bila kuruhusu Roho Mtakatifu akuongoze, ina maana unasoma kama gazeti, kwa sababu neno linahitaji inspiration ya Roho Mtakatifu au uvuvio wa Roho Mtakatifu. Sasa unapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako ukasoma neno, ina maana neno lenyewe ni roho, ina maana ni chakula cha roho. Na ili upate neno, roho lazima uanze na neno, uliamini neno, ubatizwe. Sio, unanielewa? Kwa ukisikia neno Roho Mtakatifu, ukisoma kitabu cha Yohana 6:63 anakuambiaje? Maneno yangu ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo inaonyesha roho ni maneno, alafu mtakatifu, maandiko yanasemaje? Kuweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kwa hiyo ni Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ukiwa naye ndani yake, una neno ambaye ni Kristo Na una Mungu Baba ambaye ni mtakatifu. Kwa hiyo umewabeba wote ndani yako. Kwa nini usimtafute Roho Mtakatifu, rafiki yangu? Kwa nini unaishi bila Roho Mtakatifu? Kwa nini haumpendi Roho Mtakatifu? Kwa sababu ukimpenda Roho Mtakatifu, ukamjua, ukamwamini, ina maana unambeba Kristo ndani yako na Baba ndani yako. Ndio maana Yesu akasemaje kabla ya kuondoka? Atakaye niamini mimi, akinipenda mimi, mimi na Baba tutakuja tuweke makazi ndani ya huyo mtu. Sasa yeye na Baba, kumbuka, wako mbinguni kwenye kiti cha enzi, Yesu akiwa mkono wa kuume wa Baba. Kwa hiyo sasa hao ni roho, Mungu ni roho. Soma Yohana 4:24. Kwa hiyo kama ni roho, kwa hiyo ndio maana ametuma roho yake, ambaye sasa roho yake huyo alikuwa amempa Yesu. Kwa hiyo ni warithi wa Yesu, kwa sababu roho yule wa Yesu ambaye alikuwa ni wa Baba na sisi ametuachia. Ndio maana kabla ya kuondoka akasemaje? Hawa watu niliwalinda kwa jina lako. Ukisikia jina la Yesu ni jina la Baba ambalo hilo lina Mungu ndani yake. Sasa akasema utawalinda kwa jina lako, mimi naenda na jina lake, ina maana ni roho wake ambaye ni Roho Mtakatifu. Ndio maana ni Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu roho inakuja kulinda na kukomboa ulimwengu. Na tunamuona Jehova alikuwa ni mkombozi. Mungu niko ambaye niko, Jehova mkombozi. Mungu akupe neema na mafunuo ya kuzidi kumjua Mungu zaidi na mfumo wa Baba, Mwana na Roho wanavyofanya kazi. Lakini na kwa nini umpende Roho Mtakatifu? Maana ndo tumetumiwa hapa duniani na tunaishi naye, ni kipenzi cha maisha yetu. Anahitaji atuongoze, anahitaji atulishe, anahitaji atunyweshe, anahitaji atufariji, anahitaji atusaidie, anahitaji atufunulie yote yajayo, anahitaji atupe vipawa, karama, na atushindie na atupe nguvu ya kutenda miujiza, ishara na maajabu na uponyaji. Mpende sana kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tunaweza kushinda hapa duniani, ili tuandae safari yetu ya kwenda kwa Baba yetu mbinguni kwenye makazi ya milele, ambao makazi hayo ya milele yatakuwa kwenye Yerusalemu mpya, ambaye Yesu mwenyewe na Baba watakuwa ni viongozi wa milele, lakini sisi tutakuwa bado tunaongozwa na Roho wake, ambaye huyu huyu atatuhuisha na kutufufua, na huyo huyo atakaa na sisi. Kwa hiyo tutaweza kumtii Baba na Kristo kwa sababu tunakuwa na Roho wake. Maandiko yanasema ina maana asiye na Roho wa Kristo sio wake. Kwa Roho Mtakatifu hana kiti. Kiti ni mioyo yetu, lakini kiti cha Baba na kiti cha Kristo vitakuwa Yerusalemu mpya. Kwa sasa viko mbinguni, lakini siku ya mwisho baada ya hukumu ya shetani vitakuwa kwenye huko Yerusalemu mpya, pale Yerusalemu kwenye miti ya mlima wa Mzeituni, yatakuwa makao makuu yale. Ina maana mbingu mpya zitajengwa, nchi hii ya ulimwengu huu itatoweka, kila kitu kitatoweka. Kwa Mungu atatengeneza mfumo, yani tutakuwa ni kama Eden. Tutakuwa tunaenda pale Yerusalemu kwenye hekalu tunaabudu. Watakao kuwa viongozi, ina maana ni wale walioweza kupata ushuhuda, na wale ambao hawakuwa na hawajafanya kazi kubwa sana kwenye ufalme, wenyewe watakuwa raia wa kawaida, lakini wakila mema ya nchi. Hakuna magonjwa, hakuna mateso, hakuna maumivu, hakuna vikwazo. Usiangalie maumivu unayopitia kwa sasa. Tafuta kumpenda Mungu na kujikinga na uovu, usije ukakosa mema hayo ya siku ya mwisho ambayo ni makuu sana kuliko kawaida. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.